County have downed their tools, with the Kakamega Teaching and Referral Hospital being the hardest hit. Hundreds of patients have been forced to leave the hospital and seek treatment in private facilities. Health interns have also downed their tools in solidarity with nurses as patients stuck in different public hospitals cry for help. The Kenya Union of Nurses Western Branch has insisted the strike will continue as planned.
Kuja hapa ilikuwa mwendo wa saa 1:30. Kitu ya ambacho kimenifanya niko na huzuni kidogo, Mungu alinibariki na watoto tatu, na nimeingia huko ndani nikakuta manurses wako, lakini huduma yao leo imekuwa duni kidogo.
Sisi tuko my interns diploma 41 kwa hospitali, alafu tulianza internship way back in June hii 2020, na tulilipwa tu kwa miezi kama 3 hivi, alafu baada hapo hiyo ilikuwa Oktoba. Sasa kwa miezi 3 hatujalipwa na hakuna information kutoka kwa Ministry of Health, despite the fact that tulisign ya kwamba tutakuwa tunalipa hiyo stipend na allowance watafuatilia. Hakuna any information, tumeachwa tu hivyo.
Unaenda kazini kwa sasa huwezi jua ni nani ako na ugonjwa na nani hana ugonjwa. Wakati mnashughulikia mgonjwa mnapata ya kwamba baadaye alikuwa positive. So katika hiyo hali unapata ya kwamba hata sisi kama wauguzi tunapata hiyo ugonjwa kazini. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba serikali kama hawatafanya yale ambao tumeweza kuwaomba ya kwamba wafanye, sisi hatutarudi kazini.
Mgomo ambao tumeanza leo ni wa kitaifa katika Kenya yote. Mazungumzo yalianza wiki iliyopita, lakini serikali iliingiza mzaa katika hayo mazungumzo. Walianza kujifanya watoto, badala ya kuwa very firm waseme watafanya hili, irrespective of having been advised by the Senate and the Parliament. Walipuuza, wakaanza kuleta kizaazaa na mazungumzo yakatipuka.